Wanasema hauwezi kutenda miujiza na watu wanajionea na macho yao hapa. Kuna wengine wanaamini kina Sifuna hao, kina Caleb hao, kina Babu Owino, kina Wamuchomba, eti hatuwezi kukuwa viongozi katika taifa hili. Tunataka tuwaambie Mwenyezi Mungu ndio kupeana hii vitu yote. Hata na nyinyi mlisimama mbele ya madhabahu mkaomba, na sisi tutaanguka chini ya miguu ya kanisa na tuseme mtuombee apostle, ili Mungu aweze kutufungulia njia zetu. Wanasema wakati ambapo shirika la SHA linatoa pesa kulipa hospitali gushi, hospitali hewa, na wakati ambapo hospitali za kweli kama hospitali ambayo Sifuna alizaliwa kule St Mary's Hospital Mumias imefungwa kwa ajili ya deni ya SHA, badala walipe St Mary's Mumias wanalipa hospitali ambazo haziexist, halafu hospitali zetu zinaanguka. Wanasema Sifuna anyamaze tu, wakati ambapo eCitizen inapoteza bilioni zaidi ya 40, Apostle, wanasema tunyamaze tu, wanasema tusizungumze. Wakati ambapo tunaona pesa za capitation za shule zikiibiwa, wanataka tunyamaze. Tukizungumza wanatuambia nyinyi tutawanyorosha. Na vile umesema kabla watunyoroshe, Mwenyezi Mungu atakuwa amewanyorosha. Mwenyezi Mungu atakuwa amewanyorosha. Wameuza mashirika yetu. Wewe unajua, umeambia waumini wako, mimi nilizaliwa Bungoma. Huko Bungoma sisi ni wakulima wa miwa. Tumepiga kelele kadri ya uwezo wetu, tukawaambia wasiuze Nzoia, wakauza. Saa hii kuna kilio kule Bungoma, yule ambaye alinunua Nzoia anaenda kufuta wafanyikazi wote wale walikuwa pale. Hao watu nani atasomesha watoto wao? Nani atapatiana chakula kwa hizo familia? Mheshimiwa, waliuza Pan Paper huko Bungoma, wakatudanganya kwamba wanaenda kufufua. Kaenda pale wakachoma masakari. Unajua masakari?
Yeah.
Wale wa Nairobi, masakari ni ile muti ya mahindi imekauka, wanapiga moshi hivi inatoka mingi, wanasema wamefufua Pan Paper. Baada ya wiki moja hakuna kitu kinaendelea pale, wakauza mashamba ya Pan Paper. Leo hii wanasema wanataka kuuza Kenya Pipeline without the input of members of parliament, na ndio maana sisi tunasema hatutakubali haya maovu yote yakifanyika katika nchi yetu. Apostle, sisi hatutanyamaza, sisi hatutanyamaza. Vile nimekuambia, tuko tayari kuuawa kama ndiyo iliyochukua kukomboa Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, tumewaambia haijalishi unajenga barabara aina gani, haijalishi unajenga soko ngapi, kama unajengea hizo soko watu ambao umepiga risasi kwa mguu wajivurute wakiingia kwa hiyo soko, ama unatengeneza barabara ndio gari za maiti zipate na wakati rahisi kupeleka maiti kule nyumbani, maiti ya watu ambao umeua. Kama unajenga barabara ndio Subaru ziingie kubeba vijana wetu kutoka kwa mtaa, hizo barabara hatutaki, Apostle. Sisi tunataka kuishi tuweze kuona promise ambayo umetutangazia hapa ya prosperity, ile magari ambayo umesema tunaenda kupokea, pesa ambayo umefungua leo. Mimi sitaki hiyo pesa inikute nikiwa kwa kaburi. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo wanasema tupunguze siasa kidogo, tungojee tufike 2027, lakini mimi nauliza, si lazima sisi wote tufike 2027? Wewe huwezi kutuambia tungoje 2027 na unatuua leo. Vijana zaidi ya 40, Apostle, waliuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba peke yake. Ukipiga hiyo hesabu, watu zaidi ya 32,000 watakuwa wamekufa kupitia mtutu wa bunduki wa William Ruto tukifika 2027. Hawa watu hawatapata fursa ya kupiga Kasongo teke. So sisi tunasema hatuna shida kungojea mpaka 27, lakini we must all get there. You must guarantee the right to life as the most important life, because kama ni Mungu amekupea uhai, we binadamu unatoa wapi nguvu ya kuchukua maisha ya mwananchi? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana wana JTM kwa kutushikilia sisi kama viongozi wenu. Mumeona hawa vijana ambao wamesimama hapa, hawa wabunge ambao wamesimama hapa ni vijana wadogo, ni vijana wadogo. Tunahitaji maombi. Apostle, funga kila siku ukituombea mpaka siku ile ukiangalia ndani ya moto ambaye Sifuna na kina Caleb na kina Babu wako ndani, uone malaika pale ndani. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Nairobi.
Asanteni sana. Sasa tumemaliza. Nataka mniwie radhi kwa wale viongozi ambao hawajapata nafasi kwa kuzungumza. Sisi wote hatungeweza kuzungumza. Mniwie radhi tena Kwa wale ambao wameongea hapa, nikubalie ni break protocol moja tu.